Siku, masaa na dakika zinakwenda kasi kweli kweli mpaka kufikia hii leo Juni 21, 2020, tunahesabu takribani miezi minne tu kufikia siku ya uchaguzi wa madiwani, wabunge na rais nchini kwetu. Hii inamaanisha kuwa viongozi waliopo kwenye nafasi takwa hapo juu wameshamaliza jumla ya miaka 5 wakiwa wawakilishi wa wananchi. Mwisho wa safari ya uongozi wao ni mwanzo wa safari ya uongozi wa watu wengine katika nchi yetu yenye takribani ya watu milioni 50. Wapo wengi ambao wameshatangaza nia ya kugombea nafasi mbalimbali, hata wasanii ambao ni vioo vya jamii ni moja kati ya kundi waliojitokeza kwa wingi kutangaza nia ya kugombea. Ninayo orodha ya wasanii watano ambao mpaka sasa wameonyesha nia ya kutaka kugombea nafasi mbalimbali za uongozi hapa nchini. Wa kwanza ni Rajab Abdul Kahali maarufu kwa jina la Harmonize. Huyu aliweka wazi nia yake ya kutaka kugombea ubunge kwenye jimbo la nyumbani kwao alikozaliwa huko Tandahimba mkoani Mtwara. Ndoto ya Harmonize kuwa mbunge ilichagizwa na Rais John Magufuli alipomwambia akiwa ziarani jimboni humo ajitokeze kugombea. Tangu hapo Harmonize ambaye kwa sasa anamiliki lebo yake ya Konde Gang hajarudi nyuma na anasema anatumia wanachama wake wa CCM vizuri kugombea huko Tandahimba. Wa pili ni Hamis Mwinjuma maarufu kwa jina la Mwana FA. Anasema nina mpango wa kugombea, sitosema jimbo ni wapi, maana mchakato wa chama bado haujaanza. Haya ni maneno ya Mwana FA baada ya kuulizwa alipokuwa kwenye mahojiano na kipindi cha XXL kinachorushwa na kituo cha Clouds FM. Mwana FA ameonyesha kuwa yupo tayari kuwa kiongozi wa wananchi, kwani tayari ni mmoja kati ya wajumbe wa bodi ya usuluhishi na maadili ya BASATA upande wa wasanii. Watatu ni Webiro Noel Wasira maarufu kwa jina la Wakazi. Huyu ni mtoto wa mwanasiasa mkongwe Steven Wasira. Ameweka wazi nia yake ya kutaka uongozi kupitia chama cha ACT Wazalendo na kutangaza kuwa jimbo analotaka kugombea kwa sasa ni Ukonga. Hii ni sehemu ambayo Wakazi amekulia na anaishi. Msanii wa nne katika orodha hii ni Zuena Mohamed maarufu kwa jina la Shilole. Hii siyo mara ya kwanza kwa Shilole kusema kuwa atagombea ubunge kwenye jimbo la nyumbani kwao huko Igunga. Safari hii Shilole ameamua na amesema anasubiri tu mchakato wa kuchukua fomu majimboni uanze ili aende kujitoa. Amesema atapeperusha bendera ya CCM. Na msanii wa tano ni Steven Mengere maarufu kama Steve Nyerere. Steve anayotokea kwenye tasnia ya uigizaji, yeye amejipambanua kuwa jimbo la Iringa mjini litarejea kwenye chama chake cha Mapinduzi, yani CCM, baada ya kuwa kwa mchungaji Peter Msigwa kwa miaka kadhaa. Hiyo ndio orodha ya wasanii watano ambao mpaka sasa wameonyesha nia ya kutaka kugombea nafasi za uongozi katika serikali ijayo. Mimi naitwa Brown Jonas, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Huko tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante na nikutakie siku njema.